Kwenye taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba mwanaume mmoja huko Baringo amemuua mkewe kwenye kile kisa kinachodaiwa kwamba ni cha sakata ya mapenzi. Jamaa huyo anadaiwa kumdunga kisu mkewe Gladys kwenye sehemu nyeti na shingoni. Sasa polisi wameanza uchunguzi huku wenyeji wakifanya maandamano wakilaumu uuzaji wa pombe haramu katika maeneo hayo.
Ni maandamano ya wenyeji katika kijiji cha Kapyemit huko Solian, kaunti ya Baringo. Wanaandamana kufuatia kuuawa kwa mwanamke mmoja eneo hilo. Inadaiwa mwanamke huyo aliuawa na mumewe baada ya kumpata na mwanamume mwingine eneo la burudani.
Huyu mama mwenye mtoto yake ameuawa ni rika yangu, na niliposikia imekuwa hivyo ilikuwa uchungu sana, na si ya kwanza. Kuna mama alikufa miaka about 5 years, alikufa na akakaa kwa shamba. Asubuhi anakutwa mtoto ananyonya, ajui mama amekwenda.
Jamaa huyo alimuua mkewe Gladys Jepkorir, mama ya watoto wao wanne, baada ya kulewa katika baa moja eneo hilo. Sasa wenyeji wanataka baa hiyo ya kijiji cha Kapyemit kufungwa mara moja.
Na watoto sasa aliwacha watoto 4 wajukuu na mzee sasa ndio huyu yuko kwa jela. Hiyo watoto sasa yuko kwa chini ya nani? Mimi nachunga hiyo watoto kwa ajili ya hawa. Sasa mimi nataka hii boma waongee vizuri. Na ninataka kabisa asipomaliza hii pombe bado tunarudi.
Watoto hata wanakuja pande hii kujifurahisha, iko muziki, iko vitu wanatanganya nao hawa. Wakikuwa kubwa watakuja hapa. Tunalia kama wamama, mtusikizie maombi.
Tunachunga sheria vile imetengenezwa, lakini tumeogopa kufanya kubeba sheria kwa mikono yetu. Tumeogopa tu hiyo peke yake, otherwise vitu imefanyika hapa ni mingi sana.
Imeripotiwa kuwa jamaa huyo alimdunga kisu mkewe Gladys sehemu za siri na kwenye shingo na kumuua papo hapo. Sasa wenyeji wanataka maafisa wa polisi na usimamizi wa eneo husika kuhamishwa, wakidai ni wafisadi na wanachangia mmomonyoko wa maadili eneo la Solian.
Ni mwanahabari wetu Brian Obuya kwenye